Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Kama unafuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari, najua utakuwa umekutana na taarifa juu ya Mzee Mrema ambaye ni mwenyekiti wa TLP na pia ni mwenyekiti wa bodi ya parole kutarajia kuoa hivi karibuni. Ni taarifa ambayo imesambaa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kwenye vyombo mbalimbali vya habari ya kwamba Mzee Mrema anatarajia kuoa, na hii ni baada ya mke wake kufariki mwaka jana, na anasema kwa sababu ya upweke na anahitaji mtu wa kuwa naye karibu kama msaidizi, basi ameamua kuoa na familia yake imeridhia. Sasa baada ya kutambaa kwa taarifa hiyo, baadaye mtandaoni kukawa na taarifa nyingine ambayo inasambaa ikionyesha picha ya msichana ambaye anakuwa anawekwa pamoja na Mzee Mrema na akidaiwa kwamba yeye ndio msichana ambaye anatarajiwa kuolewa na Mzee Mrema. So far mpaka sasa hivi Mzee Mrema bado hajatuonyesha picha ya mwanamke ambaye anatarajiwa kumwoa, lakini picha hii ikasambaa sana, na kwa sababu Mzee Mrema alisema amempata msichana mdogo mweupe ndiye ambaye anatarajiwa kumwoa, na picha ya Neema Swai ambayo inasambazwa, basi watu wakafananisha matukio na ikaonekana yeye ndiye ambaye anatarajia kuolewa. Sasa hii imempa shida sana Neema ambaye ni mwanafunzi sasa wa CBE, anashindwa hata kwenda shuleni kwa sababu simu zimekuwa nyingi, marafiki zake, ndugu zake wa karibu, wazazi wake walishtushwa na hii taarifa, sema Neema unaolewa, mbona taarifa sisi hatuna, mbona ghafla na nini. Na hii imekuwa ikampa shida kidogo. Amekuwa wakati mwingine analia tu akiwa nyumbani, amekuwa anashindwa kwenda shule kwa kuona aibu wanafunzi wenzake, jinsi ambavyo wataichukulia hiyo na vitu kama hivyo. Tukaona basi sio mbaya kama tutamtafuta Neema ili tumsikie kwa upande wake anazungumzaje kuhusiana na hili, lakini so far lengo hasa ni kuweka mambo sawa ili kumfanya Neema aishi kwa amani na watu wajue kwamba anahitajiwa kuolewa na Mzee Mrema, sio Neema huyu ambaye tunamuona.
Mi ni mzaliwa wa Arusha, wazazi wangu wapo Arusha. Yeah.
Dar es Salaam unaishi mwenyewe au uko na familia pia?
Nipo naishi na dada yangu.
Au shada? Unaishi nyumbani au kai boarding unaendaga tu?
Yeah.
Okay. Kwa mara ya kwanza ulipata hii taarifa ulikuwa wapi? Kwa kama uliona picha au ulipigwa simu?
Nilikuwa nyumbani nimelala. Ilikuwa ni usiku. Nimelala, asubuhi nimeamka nakuta nimetumiwa hizo picha. Screenshot kwenye mtu ka screenshot kwenye magrupu. Amemtumia dada yangu, then dada yangu akawa amenitumia mimi. Akaniambia mbona unapostiwa sana?
Dadako unaishi naye pale nyumbani?
Imekuwaje? Nikamwambia mimi sijui chochote. Sikuichukulia serious kidogo.
Serious.
Hivyo baadaye jioni sasa. Jioni nimerudi kutoka chuo, nafika naona simu zimezidi, zimekuwa nyingi, watu wananitafuta, wananiuliza, vipi mbona hii picha yako inapostiwa kila mahali, wanasema unaolewa. Wengine wananiambia hongera nini. Sasa nikawa najiuliza, hii vipi? Nikapumzika, kesho yake asubuhi ikabidi niondoke kuelekea polisi.
Ulienda polisi?
Yeah.
Polisi ulienda kufungua mashtaka au unafanya nini?
Yani kufungua mashtaka, nikasema kuna mtu ananichafua, amechukua picha yangu, ameunganisha na huyu mzee Mrema. Yeah, polisi kwa hiyo mpaka sasa hivi wameniambia wanachunguza, then watamtafuta huyu aliyefanya hivi.
Ambaye ndio wa kwanza kuanzisha hiyo swala.
Wa kwanza kuanzisha hiyo.
Hii picha wewe ulikuwa umepost kwenye Instagram, Facebook, Twitter, ulikuwa uko nayo kwenye WhatsApp, ulimtumia rafiki yako? Ilikuwaje mpaka hii picha ikapatikana?
Niliposti status ni muda.
Muda mrefu kidogo. Ule kwenye WhatsApp status yako. Kwa hiyo kama kuna mtu amehusika, inawezekana ni miongoni mwa marafiki zako wa karibu ambao anakutembelea kwenye WhatsApp yako.
Yeah.
I see. Na wazazi, maana wakati mwingine mambo kama haya yanapotokea, wazazi wanasema kwa Arusha walipata pressure, walikupigia wakauliza unaolewa bibi, sisi hatuna taarifa, au ilikuwaje? Simu ya kwanza ulipokea kutoka kwa baba au mama?
Yeah. Nilipokea kutoka kwa mama. Alinipigia. Akaniuliza, hii vipi mwanangu, mbona tuelewi? Tunasikia unaolewa, mbona hizi taarifa si hatuna? Mimi nikamwambia mama, mimi mwenyewe sielewi. Watu wanaposti hivyo, wanasema kwamba mimi naolewa, sielewi ni nani. Akaniambia kwa hiyo tufanyaje sasa? Nikamwambia nitaenda, akaniambia basi inabidi uende polisi ukaripoti hizi taarifa zisiendelee kusambaa.
Nikafanya hivi.
Shuleni, chuo unaambiwa uendi chuo. Kwa nini?
Ya, nashindwa kwenda kwa sababu kila mtu ananiuliza, marafiki zangu ananiuliza vipi.
Pole, pole. Pole sana. Usilie. Pole.
Nikawaza,
Naona sasa inakuwaje? Pole. Mwisho kuna pole, unashindwa kupata hata confidence ya kwenda shuleni, unaona watakucheka, watakuwa nini. Pole sana sasa. Huyu mzee Mrema umewahi kubahatika kumuona, unamfahamu?
hapana, sijawahi bahatika kumuona, simfahamu.
No.
Niliona tu ile post aliyopost kwamba sasa hivi anatarajia kuwa na mke.
Okay. Lakini ulikuwa mfahamu before, baada ya kuona hapo unaanza kidogo kumjua mwenyekiti wa chama cha TLP. Kwa hiyo na ukipata nafasi, mfano haya mambo yanaendelea, huenda mzee akakupigia simu mwenyewe akaguswa kama mzazi akaamua kupigia, au katika mkutano sofa labda mzungumza akakutuliza na nini. Ukipata nafasi ya kukutana naye, kitu gani utamwambia?
Mi nitamuomba tu ajaribu kuongea na watu, then aposti, yani amposti huyo mke wake mtarajiwa.
Amweke hadharani
Kila mmoja amjue.
ili ipunguze haya maneno yanaendelea. Okay. Moja kati ya mambo kama yakitokea, nilikuwa najaribu kuwaza, nikasema Neema sasa ushakuwa ni msichana mtu mzima ambaye unaweza kuwa na kwenye mahusiano. Kwa mfano, mathalan mpenzi wako akisikia yeye anasema hey, Neema anaolewa, mbona mimi sina taarifa, akapata pressure, ukashangaa mtu kalazwa huko. Mpenzi wako alivyosikia ilikuwa
Kwa sasa hivi hapana.
hauna mpenzi? Ah, kwa kuleta shida. Ungekuwa naye ingekuwa shughuli kidogo. Kama watu wengine wameshtuka hivi mpenzi wako, ungeshangaa wanapata majanga mengine, anasema bwana, lakini sofa nadhani angeelewa hata kama angekuwepo. Na angeelewa kwa sababu mtu akiwa na yeye anakufahamu vizuri isingekuwa shida. Wow. Vyombo wapo ulishaenda polisi tayari, vyombo vinaendelea na uchunguzi kama ulivyosema. Una kitu gani cha kusema kwa polisi, TCRA ambao wanahusika na masuala ya mamlaka ya mawasiliano?
Ya, mi ningeomba kwanza hizo picha zisiendelee kusambaza, maana watu wengi wananitafuta, watu wanazidi kunitafuta, kuniuliza. Naomba wanisaidie kuhusu hilo, hizo picha zisiendelee kusambaza. Kingine ningeomba huyu aliyeanzisha kuposti hiyo picha ashughulikiwe.
Katika ashughulikiwe. Na wakati kuna mmoja ameanzisha, wako watu wengine wanaendeleza pia. Ukiangalia kuna watu wanaendelea kushare na nini. Na hawa pia umewahi kufikiria wakati ukiita kwa polisi, umefikiria kumtafuta mmoja wa mfano kampeleka polisi au hata mahakamani kumfungulia kesi?
Hapana, maana mimi sipo kwenye hayo magrupu, nakuta tu nimesha natumiwa.
Unatumia tayari. Ingawa pia ipo uwezekano kwa waona kama kwenye magrupu kama mtu anakutumia anajua nani katuma, wakati mwingine hata kwenye mitandao.
Yeah.
Sometimes naweza kushauri pia wakati ya uchunguzi wa polisi wakiendelea na shughuli yao, kama unamuona mtu mmoja mfano ili kukomesha, unamtafuta mmoja kama mfano, peleka hata mahakamani, inasaidia pia wengine kujua watakiwa kufanya hivyo. Lakini sofa naamini baada ya interview, kwa sababu naona watu wengi Ayo TV naangalia na watu wengi, najua watu wataelewa. Kama mtu ataamua kuendelea kusambaza, anajitoa tu ufahamu.
Sijawahi kuwa karibu naye, sijawahi kuwa na mahusiano yoyote na ndugu yake wa karibu, hapana. Isitoshe kwanza nilikuwa simfahamu mimi kabisa.
Kweli.
Nimeweza kumfahamu alivyoposti hiyo posti yake.
Baada ya kupost. Maana unajua sometimes kila mtu anafuatiliaga mambo, mwenyekiti wa TLP kumjua huko, wengine anakuwa hata Neema anaonekana sio mtu wa mitandao. Huko Facebook, Instagram huko unatumia mitandao.
Ya, natumia tu Instagram.
Baada ya hii ulifikiria kwenda kufuta picha zako?
Ya, nilifuta.
Uliondoa zote? Maana nadhani ndio maana imesambaa moja, watu wangejiongeza, wangechukua na nyingine, wangeendelea kuunganisha.
Imekuathiri kwa namna gani kwenye masomo yako?
Imeniathiri sana sana sana.
Mm. Umetaniwa, umechekwa au wamefurahia watu kukuona vile au wameanza kukupa jina la Mama Mrema, Mrs. Mrema?
Ya, wameniita hivyo.
Nikuita Mrs. Mrema hiyo.
Ni kwa sababu sisikiki, natamani uambie, ongee kwamba.
Kwa wapo watu wanakuita Mrs. Mrema?
Ya, wananiita hivyo, vile bi harusi nini.
Do, biharusi mtarajiwa.
Kinachoniumiza Simjui, afu ni kitu cha kusingiziwa. Yaani simjui hata
Na pressure ya familia, wengine marafiki wakiamini unaolewa.
ya baba anapiga simu hivi, naumia.
Kwenye kila baya kuna jema pia. Kilichotokea kimefanya tunakutafuta kabla tunafanya interview na nini. Unapata maarufu so far, watu wanaona picha yako iko mtu, hata tumepita pale chini Palm Village watu wanakuangalia, kama wanakuangalia sana wanashaanza kukusoma sura yako. Unafikiria kubadilisha sasa hii kitu kuleta neema pia, ukafanya kitu ambacho kitakupa faida kutokana na umaarufu ambao umeupata kwa muda mfupi?
Mimi sijafikiria kwa sababu mimi sikutaka kuwa hivi, yaani mimi sio mtu wa mtandao.
Hujafikiria. Na uko kuwaza siku moja una kiki hivi, ila kama atatokea mtu ana idea yake ambayo ipo positive, anataka mfanye kitu ambacho kitakupa manufaa, uko tayari.
Sijawahi kuanza, sijawahi.
Labda tangazo la biashara mtu atakuweka pale ambayo halina madhara, lakini anakutumia wewe, amekuona, utakuwa sawa, utakuwa tayari. Au organization, mtu akataka kumfungua organization ya kupinga ukatili mitandaoni na vitu kama hivyo, utakuwa sawa.
Ya
Una mpango wa kuolewa siku za karibuni? Hauna mpenzi by the way, lakini siku za karibuni kama anatokea mwanaume kukuoa, maana wakati mwingine vitu vinavyotokea hivi ni kama watu wanajaribu kukuletea neema hivi, kukutabiria mazuri yajayo. Una mpango wa kuolewa siku za karibuni au ulishawahi kuwaza kuhusu kuolewa?
kwa sasa hivi hapana.
Unamaliza chuo kwanza. Unamaliza lini? Unahitimu lini?
Mwezi wa 6.
Nga 6. Na hata kama ikitokea unataka kuolewa, kwa kichwani mwako kila mtu ana mtu wake ile picture anatamani awe mkeo au mumewe. Umewahi kufikiria kuolewa na mzee wa umri wa kama mzee Mrema, mzee sio kijana mwenzako, unafikiria kuolewa na mzee? Au kama ukifikia wakati wa kuolewa unatamani kuolewa na mwanaume wa aina gani? Au yeyote as long as ukimpenda hata kama mzee haitakuwa shida.